Okay, I hope screen number two is nimeishia screen number two, yes. So I hope mnaona hizi notes za the quarters. So hizi ni basics as for today tutapitia kwanza the basics of quarter theory, kuweza kuidentify the quarters, kuweza kuidentify large quarters, kuidentify, I don't know, major half quarter points, kuidentify small quarters. Yani tutapitia hizo basics za quarter kabla ya kuanza kuidentify entries na rules za quarters. Hizo tutaenda kusoma kwenye madarasa ya mbele, lakini leo tuwe tu familiar na hii the quarter theory. Okay, kwa hiyo the basics nitazitoa kwenye hizi notes au kwenye hii PDF ndogo, lakini the rules of entries, exits, direction of the market, sawa, the bias tutazipitia katika, nitaziandaa mwenyewe hizo notes. Kwa hiyo let's just stick together. Okay, so sasa na hizi definitions ndogo ndogo, yani the quarters ni nini au the quarter theory ni nini? Kwanza naweza kuelezea quarter theory ina, yani lengo lake ni nini au inaamini vipi au facts about the quarter theory. Watu wengi sana in the forex market wana believe kwamba price moves randomly, kwa maana kwamba price ina move whenever it wants to move, kwa maana kwamba yani inaweza ikabuy au inaweza ikasell, na hapo ndipo ambapo inakuja ile shenanigans wanasema kwamba the forex market is any trading forex yani is the game of probabilities. Lakini mimi sidhani kama ni probabilities, kwa sababu kwenye quarter theory wenyewe wana ni we are studying how institutions wameplan ku move the market. Yani price kubuy au kusell ni kitu ambacho kimeshapangiliwa yani miaka, yani mwaka huu wanakaa chini wana plan market wa move kwenye upande gani, kwa pips ngapi, sawa, wa retrace pips ngapi, au kama ni wa retrace mpaka katika levels zipi, yani vitu vyote vishapangiliwa. Kwa hiyo price is not random, price is organized na imepangwa kabisa, yani kwamba price inatakiwa move hapo mpaka hapa, ikifika hapa ifanye hivi, unaona. Kwa hiyo those are the institutions ambao wanafanya hivyo na nini na higher bodies, kwa kwamba even the president's office is responsible kwa kuendesha hizi price. Okay, hatujui ni wakina nani wanakaa hivi chini, lakini what we know ni kwamba price is organized na imeshapangwa imove katika direction ipi, sawa. Kwa hiyo the quarter theory ndio inakuja kuelezea au kutuonyesha how price is arranged to move, sawa. Okay, kwa to deal na so back to the notes. Okay, kwa quarters inamaanisha kwamba a quarter is one of four equal parts of something. Okay, hiyo ni just a general view of a quarter, yani robo, kwa maana kwamba ni moja ya vitu four equal parts, kwa maana kwamba four equal parts make a whole, yani inatengeneza kitu kimoja. Kwa robo zikiwa nne zinatengeneza kitu kimoja, kwa maana kwamba kwenye the quarter theory four parts ndio inatengeneza the whole trend. Kwa tunakuja hapa, the quarter theory focuses on 1000 pip ranges. Kwa quarter theory na imekuja kufocus sana sana na movement za pips 1000. It doesn't matter in a month au in a week au just on a daily basis, lakini quarter theory ina base sana sana na 1000 pip ranges. Okay, alafu ina divide hizo range katika four equal parts, okay, called large quarters. Kwa maana kwamba ukishapata the four equal ranges, I mean kwenye the whole range inabidi iwe ni 1000 pips. Kwa hiyo kwenye 1000 pips wakidivide by 4 ili kupata zile 4 equal parts, tutapata range, tutapata quarters nne, sawa. Na kila quarter moja itakuwa exactly 250 pips.
Okay, kwa hapa ndo nakuja kusema each 1000 pip range contains four large quarters. Kwa hiyo zile 250 pips ranges tunakuwa tunaziita large quarters. Okay, hicho ni kitu cha ku note down. Okay, zile 4 250 pips ranges au quarters tunaziita large quarters. Sawa. Kitu cha nne hapa anasema kwamba the numbers that mark the beginning and the end of each range quarter of each large quarter are the large quarter points. Okay, kwa hiyo zile numbers ambazo zina mark, kwa mfano tumesema kwamba ni nachukue kalamu hapa. For example, katika hii mchoro hapa, huu ndio ulikuwa mwanzo wa ile 1000 pip range, ulikuwa ni mwisho wa 1000 pip ranges. And kuweza kujua a large quarter, yani wapi unaanzia kuchora ile the major large quarter point, namba zake inatakiwa iwe ni a whole number, tunataga round number. Kwa hii ni round number, okay, yani 1.4000000, yani ni 1 point afu zinazofuata zote ni zeros. Umeona kama hii ni whole number, kwa ni 1.3000. So umenipata? Kwa hiyo hizi kuanzia hapa mpaka hapa, hiyo ndio ile 1000 pip range, okay, between major whole numbers and major large quarter points. Kwa hiyo baada ya kuidentify hizi major large quarter na hii major large quarter ya huku chini, ukidivide by 4 utapata zile 250 pip ranges. Sawa, kwa mfano ya hii, kwa maana ya kwanza, hii ya pili, hii ya tatu, hii ya nne. Sawa. Kwa hiyo hizi mwanzo wa hii kota, sawa, na mwisho wa hii kota wanaziita, kwa hizi price zake ndio tunaziita large quarter point. Price ambazo zime, yani at exactly 250 pips, ukicount kuanzia hapa mpaka hapa 250 pips, ile price ambayo ipo kwenye 250 pips ndio tunaita large quarter point. Okay, kwa pia kuanzia hapa mwanzo wa kota hii mpaka mwisho wa kota hii ni 250 pips, kwa price ambayo iko hapa ndio tunaita large quarter point. Lakini sasa kwa sababu hii ni 1000 pip range, sawa, tukidivide katikati kwenye 500 pip range, si ndio? Tutapata hii kota ya katikati ambayo inatenganisha 250 pips za huku na 250 pips za huku chini. Kwa maana kwamba hii ya katikati huwa tunaita major half point. Okay, lakini yenyewe pia ni large quarter point. LQP stands for large quarter point. Unapata vizuri. Kwa hiyo this is a major half point ambayo inatofautisha 250 pips za huku na 250 pips za huku. Okay? Kwa these are all large quarters. Zote hizi ni large quarter. 250 pips range zote tunaziconsider kama large quarters. I hope mmenipata uzuri hapo. Okay. Akaendelea tena, the large quarter point that coincide with major whole numbers are called the major large quarter point. Kwa maana kwamba quarter points, sawa, ambazo I mean large quarter point ambazo zinakuja kuungana na round numbers kama nilivyokuwa nakwambia hapa pale awali kwamba ambazo zina coincide na round numbers. This is a round number. Kwa 1.1.4000 ni round number. Ukipata 1.2000 hiyo ni round number. Kwa hiyo hiyo large quarter point ambayo itaungana na round number tutakuwa tunaita ni major large quarter point. Okay, ambazo haziungani na, yani 250 pips ranges hapo hazikutani na round numbers, zenyewe zitakuwa zinaitwa tu larger quarter point au kwa kifupi ni LQP. Kwa hiyo nisije nikatumia LQP mtu akaanza kushangaa ni nini. Okay, and it is something that you should keep in mind au uweze kui note down sehemu. As time goes by utazimaster tu kichwani. Okay? Kwa hiyo the exact half point of 1000 pip range that coincide with major whole numbers is called major half point. Sawa. Kwa hiyo nilikuwa naelezea nusu ya hii 1000 pip ranges, sawa, afu ikienda kucoincide au ikienda kukutana Na round number, numbers that ends with zeros. Sawa, tunaita ni major half point, lakini pia ni large quarter point. Okay, lakini ni major half kwamba imegawanisha nusu ya hii the whole 1000 pip range. Okay, naendelea. Kwenye hii anaelezea the 100 pip range is divided into four equal. Hii sana sana ni kwenye lower time frame, anaelezea kwamba the 100 pip range is divided into four equal quarters, which is known as small quarters. Okay, 100 pip range, ngoja nitarudisha kwenye chart, sawa, niweze kuwaonyesha hiyo 100 pip range iko wapi. Sawa, imegawanyika pia into four quarters ambayo each quarter is 25 pips. Okay, 100 pip ranges pia yenyewe imegawanyika. Unaona, kwa hiyo 1000 pip range zenyewe ni zile 1000 pip range ile ni tunaita ni swing quarter points, kwa sababu yenyewe ipo imegawanyika katika pips nyingi nyingi. Kwa unakuta kimeja kilaja quarter point kimoja kinatembea pips 250. Kwa hiyo maana tunaziita ni swing quarter point. Lakini kuna hizi 100 pip range zenyewe zinaweza zikawa ni intraday pair kama GBP USD inaweza ikatembea pips 100 kwa siku. Kwa zenyewe pia unaweza ukaidentify zile smaller quarter points. Kwa hiyo yenyewe pia ina major small quarter point na ina small quarter points kwa chini yake. Okay. Lakini zenyewe range yake ni 100 pips. Kwa hii the premise of quarter points, hizi ni zile facts ambazo nilikuwa naelezea kuhusu quarter points, kwa maana kwamba the quarter point theory is based on the premise that the daily fluctuation of the market are not random. Kwa hiyo price ambayo inatembea, yani the daily fluctuation movements za price za kila siku ndani ya soko sio random, and the currencies fluctuate in an orderly manner, yani zinakuwa zina move katika tabia ambayo ipo katika order between the larger quarter points. Na mtu amechelewa kuingia hapo. Okay, kwamba the price is not random. So I was saying earlier wakati tunaanza kipindi kwamba the price is not random at all. Okay. The price is not, as I was saying, the price is not random. Please, kama mtu anaingia atakiwa azime mic. Okay, point number one, the price is not random. Price moves or fluctuates in an orderly manner. Yani kwamba price imepangiliwa imove vipi ndani ya zile large quarter points kwa mpangilio mzuri. Sawa. Kwa the quarter theory challenges the notion that the financial markets are chaotic and prices are random. Kwa hiyo the quarter theory inakuja kuchallenge ile watu wanaposema kwamba price is random, kwamba ina move tu inavyotaka kumove. Okay? Ndio hapa tunakuja kucrush ile theory wanaosema kwamba for the forex trading is the game of probabilities. No, mimi sidhani kwamba, I've been curious for years. Forex trading is not a game of probabilities. Wanataka kutuambia kwamba is a game of probabilities ili tuwe comfortable na losses zetu. Tukipigwa losses tunasema ah, forex is a game of probabilities, we can go back again. Tufanyaje? Tutafute tena profit. Lakini it is not a game of probabilities hata siku moja. Kwa nini wenyewe they move with the market daily? Kwa maana kwamba it's a game of certainties, lakini hatujui tu how they move. Kwa hiyo what I'm trying to do is give you an insight on how these prices moves, na kama tukibase na hivi vitu ambavyo tunaenda kuwafundisheni with consistency na tukafuata rules vizuri, tusiwe tunapupa, trust me, tunaweza tukamaliza mwaka bila loss. What I'm telling you is real. Kuna ni mwaka jana nadhani I was mwaka jana, mwaka juzi tu, mwaka mpya, mwaka juzi nilitrade miezi 6 zero drawdown, yani nilikuwa nafuata rules nje ndani, lakini I'm also human. Kuna muda na nakurupuka tu, sifuati rules na chapwa, Lakini kuna miezi 6 ambayo nilifuata rules, sikupata loss hata kidogo. Nikasema ndio maana nikaanza kuchange ile curiosity ikaja kwamba forex trading is not a game of probabilities. If I know the price itaenda upande huu, kwa mfano labda 50 pips kwenda huku, na kila siku nikawa na uwezo wa kuproject market kumove 50 pips katika upande wangu, loss napata wapi? I don't need to catch the whole trend. I don't know, 100 pips, 250 pips. Uwezo huo upo na huo uwezo unakuja baada ya kuunderstand the quarter theory. Unaweza ukachukua pips buku zote, okay, au at least hata pips 700, 800 au just a half of a quarter, yani ile pips 500 unaweza ukazigrab with ease, yani with utmost confidence, kwa sababu we know it's a game of certainties. We know where the price is going, which means we are prone to making money. Sawa. Kwa hiyo and then a point number 3 unasema kwamba the large quarter points serve as constant support and resistance levels. Hizo large quarter points zenyewe wanazimark kama support and resistance levels, lakini how to approach support and resistance levels katika quarter theory ni tofauti na ambavyo tuna approach the market with katika support and resistance zetu zile za kuchora zones tu, sababu zones unachora popote, lakini quarter theory it is based on numbers, calculated pips, calculated moves. So a bullish price breakout above the large quarter point is expected to target a larger quarter point. Hii tunaelezea kwamba kama price ikivunja a large quarter point, sawa, kwa price ina expect kwenda kwenye another large quarter point above, sawa, na vice versa, kwa maana kwamba hata kama price imevunja large quarter point kwenda chini, inakuwa expected kwamba ita move kwenda the large quarter point nyingine ambayo inayofuata within ile 1000 pip range. So unapata. Kwa hiyo when the targeted large quarter point is reached, the large quarter is considered to be completed. Okay? Kwa hiyo yani when price tumesema kwamba kuna quarter points nne, zile large quarter points nne, yani 1 2 3, nimeweka 4 up, 4 iko hapa. Wanachokimaanisha ni kwamba when the large quarter points, yani a bullish price breakout above the large quarter point is expected to target another large quarter point. Kwa kama price imetokea huku kwenye major large quarter point, si ndio? Ikavunja hii large quarter point, yani hii ni 250 pip range, ikavunja hii large quarter point. Ndio wanasema kwamba price is expected to target the large quarter point above. Kwa maana kwamba ikivunja hii large quarter point inakuja kutarget hii, inakuja kutarget hii large quarter point, kwa maana kwamba kuna uwezekano wa price kuja kuitarget hii large quarter point. Na wanasema kwamba when the targeted large quarter point is reached, the large quarter is considered to be complete. And price kutoka hapa kuja kwenye hii target large quarter point, wana consider kwamba hii quarter it is completed. So this quarter is completed. If price failed to complete a large quarter, this will result into price reversing to the preceding large quarter point. Maana kwamba kama price imekuja ku break hapa, si ndio? Ikaja lakini haikufika, haija complete hiyo target large quarter point, price is expected to proceed to the preceding, yani ile large quarter point ya nyuma yake ambayo aliivunja, sawa. Kwa hiyo ina expect kuja kurudi hapa kwenye preceding large quarter point ili ifanyaje, ili ije itembee zaidi, umeipata. Lakini lazima price iweze ikitoka kwenye major large quarter point lazima imove 1000 pips ndio iweze kumaliza ule mzunguko wake. Sasa the transition of the quarters, yani ikitoka hapa kwenye major large quarter point itakuja hapa, ikishindwa kumaliza hii large quarter point itarudi to the preceding quarter point hapa chini, major large quarter point, lakini eventually lazima ata move kuvunja hii large quarter point, atembee zile 1000 zote, sawa, ili aweze kumaliza mzunguko wake, tunaita the quarter transition.
Okay, let's keep moving. Unaona, kwa hiyo huu ni mfano wa chart. I think this is GBP USD kwa sababu ya hizi price zake nimezikalili sana. GBP USD. Kwa hiyo umeona hapa kwenye 1 point nilikuwa naelezea the major large quarter points marked with round numbers. Kwa hiyo ni 1.8 4000, hii ni major large quarter point. Kwa kutoka hapa mpaka hapa chini kwenye major large quarter point nyingine ni pips 1000 kama unavyoona ni 1.4 40,000 na hii 1.30,000. Kwa hapa kuna pips book, hii range hapa kuna pips book, sawa. Kwa tukizigawanyisha hizi pips book into 250 250 tunapata kota nne. Kwa kota ya kwanza ni hapa mpaka hapa, hizi ni 250 na hizi ni 250, sawa. Alafu hii ndio ile nusu major half point ambayo imegawanisha hizi kota nne, kwa mbili juu mbili chini. Kwa hizi ni 250, hizi ni 250. Hii ni nini? Hii ni kota, the whole quarter transition pips book with the 1000 pip ranges. Lakini hizi nusu nusu hizi ni 250 250 250 250. Kwa hiyo kabla sijawapa, kwa sababu I'm going to simplify this for you, kuna indicator ambayo inachora hizi quarter points automatically, lakini kabla sijawapa hiyo indicator, nitawapa homework ya kuidentify major large quarter points. Kwa nitawaandikia pairs, kila mtu tutampa pair yake au zile zile pairs ambazo mnazo ambazo niliwapatia awali. Naomba kila mtu akaridi pair yake, sawa, aweze kuniidentifyia major large quarter points, large quarter points, hizi major half quarter point na zote mpaka mwisho, yani ile 1000 pip move. Okay, najua mnakuwa mnajiuliza kwamba kwenye time frame gani? Okay. Time frame ni daily, sawa. Ili uweze kuona 1000 pip range vizuri, lazima uende kwenye daily time frame ndio utaweza kuona vizuri. 15 minutes huwezi kupima 1000 pip range. I say utavuta sana chart. Kwa hiyo kwenye daily ndio unaweza kuona 1000 pip range vizuri kabisa, alafu ndio ukaanza ku identify the major large quarter points na large quarter points na major half point na hizi za chini yake, sawa. Kwa huu ni mfano tu wa the 1000 pip range, sawa, au tunaweza kusema the quarter transition. Okay, na kwamba kama jiuliza hizi za katikati ni nini, nitaenda kuwaonyesha kwenye chati yangu baadaye. Okay. Hii ni ile small quarter point, kwa maana kwamba hii ni lower time frame. Sasa nadhani it's 15 minutes au ni 1 hour, sawa. Kwenye 1 hour au 15 minutes unaweza kuidentify the 100 pip range, sawa. Kwa hiyo hii unachukua kalamu 100 pip range yenyewe inaanzia kwenye large quarter point, sawa, ambayo ni small quarter point hii hapa, yani ni small quarter point ya kwanza mpaka hapa, kwa maana kwamba imeanza kwenye 27,500. Tukisema pips 100 ni mpaka 27, mpaka 27,600, si wapi? 27, 27, 27, 600, 27, 600. Ah, no, hii ni kwenda juu, kushuka chini inabidi nitoe 100. Kwa hiyo 27, 27, 400. Sijui ni mitaa gani. Ningekuwa na chati yangu tu, na chati yangu nitaonyesheni ile 100 pip ranges, nisitumie hiyo screenshot, sawa. Lakini wamedivide kwamba hii ni small quarter point or the large quarter point au small quarter point. Okay, kwa hiyo 100 pip internet. Ah, Vodacom tulieni. Okay, whole number, small quarter point. SQP stands for small quarter point. Hizi 1000, hizi 100 pip ranges nadhani nitaonyesheni kwenye chati yangu, tuziache kwenye hii screenshot zikatuchanganya. Okay.
Okay, completion of large quarter. Kwa hiyo hizi ni rules chache za completion of large quarters. Kwa in most cases wanasema kwamba it is rare to see price closing on the exact large quarter point. Kwa tumeona sometimes price inaweza ikatoka kwenye major large quarter point kwenda kwenye a large quarter point. Kwa tofauti kuna major afu kuna large quarter point. Large quarter point zipo tatu, moja, mbili, tatu. Alafu major large quarter point ziko mbili, alafu kuna major half, lakini yenyewe pia ni large quarter point, alafu pia kuna major large quarter point ambazo zenyewe ni zile round numbers, yani mwanzo wa 1000 pip range na mwisho wa 1000 pip range. Kwa hiyo kuna wanasema in most cases price huwa haifiki kwenye large quarter point. Sawa, it is very rare. Kwa hiyo wanakuja kuelezea kwa nini haifiki kwenye exact large quarter point. Wanasema this is because price volatility has a tendency to conceal the large quarter points, making them difficult to recognize. Kwa hiyo kuna mida ambayo yani the large quarter point hazifikiwi kwa sababu ya volatility ya price. Okay, excuse me. Una njaa hizi mpaka ulimi unateleza bwana. This is because the price volatility has the tendency to conceal the large quarter point. Kwa maana kwamba price ikiwa inafuata large quarter point inaziconceal. Concealing ni kama vile tunasema yani ina shy away kwenye large quarter points, making them difficult to recognize kwa watu ambao hawana nini, hawana hiyo indicator ambayo nitawapeni baadaye baada ya homework kufanyika, ili kuweza kusimplify kazi. Sitaki mpitie ugumu bana wakati vitu vipo. Okay, inakuwa ni vigumu ku recognize large quarter point kama price ina shy away from these levels. Okay, kwa hiyo sometimes price haifiki huko inakoenda. Okay, lakini in most cases price moves can stop when large quarter points is reach exactly up to the pip, lakini sometimes inaweza ikaenda mpaka ikamaliza. Kwa hiyo sometimes haifiki hadi inabakiza pips chache kweli ku touch the large quarter point, lakini pia kuna sometime inafika yani exactly zile pips zake ambazo ni husika. Kama ni 250 inafika kwa 250, kama ni 1000 inafika kwa 1000, lakini sometimes inafika mpaka 990, 995, alafu ikageuza, which means inakuwa inawaacha wale ambao wanasubiri exactly 1000 pips. Okay, naona okay, we have like 10 minutes. Okay, wanasema in periods of high volume and volatility, price may move beyond the exact number of large quarter points. Okay, producing what we call an overshoot. Kuna scenarios ambazo zile large quarter points, zile major large quarter points, price inaweza, volatility ikiwa kubwa, price inaweza ika spike above the major large quarter point. Sawa. Kwa hiyo ikispike above the major large quarter points kwa juu, kile kitendo tunakiita ni overshoot. Sawa. Alafu when price goes beyond a major large quarter points kwa chini, ina result kuwa undershoot. Sawa, kile kitendo tunaita undershoot. Okay, kwa in periods of low volume and volatility, price may undershoot a large quarter point, coming few pips short of the exact number of large quarter point. Kwa hiyo ile major large quarter point au large quarter point yoyote, price may go below, few pips below the large quarter point. Okay, kwa kile kitendo tunakiita undershoot kama ikienda below few pips. Okay, kwa hiyo the quarter theory designates the range of one smaller, hizi small quarter points tutasoma baadaye, sitaki niwachanganye, to deal tu na large quarter points. Kwa hiyo as you can see, huu mfano hapa, nichukue kalamu chap chap, kwa pipeni, yeah. Draw. Sawa. Kwa mfano hichi kitendo, hii ilikuwa ni large quarter point, tumie huu wa pili. Hii ilikuwa ni large quarter point, ile major large quarter point. Kwa sometimes kama on periods ambazo kuna large volatilities, price huwa inakuja na spike above Sawa, inakuja ina spike above the major large quarter points. Kwa hiyo hichi kitendo huwa tunakiita overshoot. Sawa, najua wengi wenu mtakuwa mnajiuliza sasa hapa tunapataje entry au nini? Kama nilivyoelezea, hatujaanza kusoma rules za entries. Tunaanza kuelewa tu the quarter theory iko vipi. Sawa, quarter theory iko vipi, quarters zake zikoje, scenarios ambazo price ikibreak, ikivunja the major large quarter point zinaitwaje. Kwa hiyo kitendo cha market kubreak hizi kwa juu, kuspike kwenda juu, tunaziita ni overshoot, okay? Lakini pia price ikienda below, okay, few pips below a large quarter point tunaziita ni over. Hii inatakiwa iwe undershoot. Hii hapo ambayo umeandika, okay, ni undershoot, undershoot kwa maana kwamba kama hii trend ni kwenda, kama trend ni kwenda juu, kama trend ni kubuy, mfano mzuri huu hapa, sawa. Mfano mzuri ni huu. Kama trend ni kubuy, haitakiwi kuja kupitia hizi zile 50 pip ranges ambazo nitakuja kuwaelezeeni on the next class kwenye small quarter points. Trend ni to the upside, kwa hiyo ikirudi few pips below a large quarter point tunaita undershoot. Sawa, okay. Kwa hiyo this is undershoot. Overshoot ni kubreak a large quarter point. Kwa hiyo ikibreak a large quarter point tutakuwa tunaita ni overshoot. Okay. Kwa hiyo hizo ni overshoot and undershoot trades. Kwa I think hizo undershoot and overshoot trades tumeweza kuzielezea. Start of the transition, hizi ndo tunakuja kwenye entry rules. Hapa tu wameelezea kwamba the quarter theory does not require price to hit each large quarter points exactly up to the pip, okay, considering the completion of a large quarter. Sawa, kwa hiyo sio lazima price iweze kutouch the large quarter point ili uweze kuconsider kwamba large quarter imekuwa completed. Sometimes inakuwa haigusi exactly at yani mpaka ile pip ya buku kabisa au pip ile ya 250, sometimes haigusi. Kwa hiyo kuna rules ambazo zinakuja kugovern kwamba kama isipokuja kugusa exactly ni kitu gani tunakuwa tunaangalia ili tuweze kuconsider hiyo transition imeweza kuisha. Okay. As long as there's a number registered as high or low, open or close, price numbers with one small quarter. Hizi ni small quarter points ambazo sitaki niwaelezee leo. Tunasoma tu large quarter points, small quarter points on the next session. Okay. Hii ni small quarter points ambazo sitaki niwaelezeeni. Kwa hiyo homework, achana na hii homework ya huyu. Homework yangu tayari nyie mna pair zenu. Kwa hiyo atakiwa uidentify the major whole numbers ambazo ni major large quarters, alafu identify large quarter points. Hii small quarter points msizi identify. Kila mtu na pair yake. Huyu ameweka GBP, GBP USD, GBP JPY, Euro USD, nini, kila mtu afocus na pair yake. Kwa hiyo nitawaacheni hiyo homework, alafu I think I will upload the video hapa Zoom sasa hivi inaisha. Kwa hiyo I'm going to upload the video kwa wale ambao watakuwa wamechelewa kuingia huko katika session, wata nini, watapitia video then watafanya homework. Kila mtu ana pair yake, I think. Kwa hiyo I think it's over, and kama kuna maswali naomba tuulizane kwenye group, maana hapa Zoom sasa hivi inaisha. I cannot extend it again. Kwa hiyo thank you very much for attending. I'm going to upload the video in few minutes, mapema tu leo ili niweze kuwapa na wenzetu. Kwa hiyo have a good day, boys.